Ni yule yule Maziku tena, yuko ndani ya Chanika Kidugalo, jiji la Ilala, Dar es Salaam, anakuletea mradi safi kabisa wa viwanja. Huu mradi ni mradi wetu, njoo jipatie viwanja safi safi kabisa. Kama unavyoona viwanja vipo kwenye makazi, watu wameshahamia, umeme huu hapo. Viwanja vinauzwa milioni 2.5 vyenye ukubwa wa square mita 400, yani 20 kwa 20, na vipo viwanja vya milioni 2.2 katika eneo hili hili. Hapa kuna ndani, yani kwenye eneo hili kuna viwanja kama hekari 3 hivi, tumekata kama hekari 3. Kwa hiyo viwanja ni vingi. Kabla hujachelewa mteja, wao ujipatie viwanja vyetu safi kabisa. Viwanja viko tambarare. Huduma zote za kijamii zinapatikana: shule, maji, hospitali, usafiri, umeme masaa 24. Kama unavyoona mji uko safi, mji una watu, mji umetimia. Umeme upo, maji yapo, shule zipo. Yani ungoje nini sasa uchelewe? Fursa ndio hii. Wale wahitaji wa makazi wa kupata viwanja safi kabisa vyenye square mita 400 20 kwa 20. Vipo viwanja vya milioni 2.5 na vipo viwanja vya milioni 2.2. Kwa mawasiliano namba zetu 0746 92 60 37. Hizo namba zipo WhatsApp. Ya kama unavyoona umeme huu hapo. Viwanja viko safi, viko tambarare, viko mjini, vina njia, vina mitaa ya ndani. Kwa hiyo unakuja na usafiri wako mpaka site. Mteja. Kama unavyoona hapo, unakuja na gari mpaka hapo site, unapata viwanja safi kabisa. Viwanja viko kwenye makazi jamani. Unaona nyumba safi, nyumba za kisasa. Wale wanaosema viwanja, oh, naenda kukaa peke yangu. Sasa viwanja hivi safi kabisa, viwanja vipya, milioni 2.5 milioni 2.2 unapata viwanja safi kabisa kutoka kwa Maziku wewe. Hujachelewa mteja, ofisi zetu zipo Chanika, Nguvu Kazi. Njoo sasa ujipatie viwanja kutoka kwa Maziku kwa bei tofauti tofauti. Maziku tena bado anaendelea kukuhitaji kukupa vitu vizuri vya bei poa. Usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube. Kuna YouTube moja inaitwa Maziku Champion, alafu kuna YouTube yetu nyingine inaitwa Fadhili Maziku, ili ujipatie kazi safi, kazi nzuri za bei poa. Kuwa wa kwanza kusubscribe ili ujipatie kujionea kazi za bei rahisi kutoka kwa Maziku. Asante sana. Tunawapenda, tunawajali.